Kwamba vijana wote wa Zanzibar wanaorodheshwa katika mazingira ya kuingia katika mashamba ya bangi kwa ajili ya kunyanyua uchumi wa nchi yetu. Nchi nyingi duniani zinapanda bangi kunyanyua uchumi, na ziko nchi ambazo zinauza bangi gunia moja milioni 20, inauza hapa Tanzania gunia moja ni milioni 6. Lakini mimi nitakapoanzisha kilimo simaanishi kwamba nakusudia kufanya ulimaji wa bangi kwa uvutaji, bali nakusudia ulimaji wa bangi kwa ajili ya madawa. Hili jambo linafanyika na ziko nchi duniani zimefikia hatua za kuwa na madeni makubwa katika taifa lao, wakaamua kupanda bangi kukwamua madeni hayo. Kwa vile hili ni suala ambalo katika bara la Afrika karibu nchi 44 zinafanya kazi hii, zingine zinajitangaza, zingine hazijitangaza. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba nimeamua kufanya jambo hili kwa ajili ya kunyanyua maisha ya vijana wa nchi hii na maisha ya watu. Pesa unapoingiza ndani, ile uliyouzia nyanya, uliyouzia batata, uliyouzia nazi na ile uliyouzia bangi haijitofautishi, bali inakuwa ni pesa. Kwa hiyo umaskini umesonga kwa vijana wa Zanzibar, na sasa imani yangu ni kuwakwamua, sio kuachia wakaendesha mabodaboda wakianguka katika miguu. Kimsingi nitawakwamua kwa kupitia njia hiyo kwa wenye kumiliki ardhi, na sio kama mwekezaji anakuja pale ananunua mshelisheli, mnazi au mwembe, halafu thamani ya ardhi inakuwa haipo. Atanunua mshelisheli, atanunua mwembe, atanunua mnazi na ardhi atainunua. Kwa ile suala hili nimeliona kwamba watu wenye kumiliki ardhi Zanzibar imekuwa kidogo kuna mchezo unachezeshwa, watu wananunua miti, ardhi inakuwa ni mali ya serikali, wakati mzee Karume mwenyewe alisema ardhi ni mali ya umma. Kwa vile umma ni watu, hakuna umma kikundi au umma grupu. Kwa ile umma lazima ufaidike, na kufaidika wenyewe watakuwa ardhi ni mali zao, watauza, na watakapoweka wawekezaji katika ardhi hizo, basi wale wawekezaji ndio watalipa fandi kwa wenye ardhi kwa kila mwaka kwa makubaliano yao, na sio kulipa kwenye serikali kama ulivyo utaratibu wa hivi sasa. Kwa hiyo mimi nitabadili hiyo swala. Suala jingine ambalo nitalipa kipaumbele ni kuhakikisha kwamba idadi ya watu wa Zanzibar inaongezeka kwa kupiga marufuku vitanda vya 6 kwa 6 ili kuhakikisha kwamba tunazaana. Hayo ni jambo la kusikitisha sana kuona kwamba Zanzibar hadi leo tuna miaka 64 ya mapinduzi, lakini wapiga kura hawafiki milioni 1. Unapotafuta sababu unakuta ni moja ya vitanda vya 6 kwa 6, kwa sababu mama anakuwa upande wa mashariki anachati kwenye simu yake na baba anakuwa upande wa magharibi anachati kwenye simu yake. Baada ya hapo ni usingizi, mtoto hawezi kupatikana, na mtoto anapatikana pwani kwa mujibu wa taaluma tuliopewa na wazee. Kwa hiyo hili suala la kuweka vitanda vipana ili vikachukua chumba kizima, lakini tija ya chumba haipatikani, hii ni marufuku kwa serikali yangu. Hakuna kitanda cha 6 kwa 6 katika nchi hii.
Asante.
Jambo jingine mtakalo kipa kipaumbele, nchi imekuwa na walevi wengi, serikali haipati mapato. Kwa hiyo lazima walevi wakate leseni. Yeyote atakayekuwa analewa, serikali itakuwa imepata mapato. Lazima akate leseni ili iweze kumruhusu kulewa katika nchi hii. Kwa nini basi? Kwa sababu tutapunguza wimbi la vijana wanaolewa ovyo, wanaotukana, wanaodhalilisha watu na wanaoaibisha taifa hili, taifa ambalo lina heshima katika dunia. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba hilo hivyo vipaumbele hivyo na vingine vingi ambavyo natarajia kuvizungumza katika majukwaa, hasa nikifafanua suala zima la zao la bangi, maana watu bado hawajakuwa na muono wa mbali, wanachukulia tu kwamba bangi ni haramu, bangi ni haramu. Kama bangi ni haramu, mnazi ni halali? Maana mnazi watoa tembo, watu si wanakunywa? Mbona nazi mnazitumia na minazi inakuwepo? Kwa hiyo kimsingi zabibu zinatumika, mnazila zabibu, zabibu zinatoa waini, watu wanatumia. Haya mambo lazima yapate ufafanuzi, na ufafanuzi utapatikana. Nikipata serikali, hoja ya kwanza napeleka Baraza la Wawakilishi kupitisha vijana wa nchi hii wawe na uwezo Kwa kupewa leseni za kulima bangi. Hayo ndio maneno yangu ya mwisho.